Kila position si unahitaji wachezaji wawili.
Yes.
Yule Nomas ameondoka.
Valentine ameondoka, ndio.
Valentine Noma ameondoka. Ukimwacha Shabalala labda ungempandishia tu kwa kumletea, unampa mkataba afu unamleta beki mwingine mkali ili kuwe kuna natural detachment ya ile position kwamba anasugua benchi kidogo afu anaondoka zake. Lakini riski ya kuleta walinzi wawili wa kushoto wapya, unajua kiwango cha Mohamed Hussein sasa hivi yuko Misri na national team, mechi ya mwisho ya national team amecheza, mechi ya mwisho ya Simba amecheza, ya finali ya nani amecheza ya Confederation. Maana yake unamwacha very active player.
Lakini Edo, sema kuna macho yetu ya Kiswahili huwa yanachoka.
Na Sio kiwango.
Sometimes sio kiwango. Lakini bwana tumekuchoka.
Yaani hapo Oscar kwa 100%, yeye na Shomari ni kama vile Simba wamewachoka, lakini ukienda uwanjani uoni kabisa kwamba wana matatizo. Yaani hauoni kama wana matatizo. Na Shabalala is a top fullback kiasi kwamba sio tu unapata shida ya kuleta walinzi wawili wapya ambao hujui wataperform vipi, na mmoja labda atakuwa mzao, na kwa ndani, kwa nini mzao mwenyewe asiwe huyo huyo? Kwa sababu hakuna anayemfikia. Sijui kama umeelewa vizuri eh? Yaani maana yake yoyote utakayemleta kama ni wa ndani kwa performance yuko chini ya Shabalala. Ndio maana
Kwamba umkeep Shabalala then ulete mchezaji mwingine.
alafu jembe Tena jembe zaidi ya kumtoa yule, yani wasaidiane pale, lakini sana sana hilo jembe iliyo Shabalala, kwa sababu ukimtafutia mzao labda hapo utakachofanya utashusha quality na kidogo unaweza ukashusha mshahara, kwa maana huyo labda mshahara wake utakuwa chini ya Shabalala, na unaweza hata signing fee yake ikawa chini ya Shabalala, lakini inabidi umweke tu pale Shabalala mwingine wa kushoto.